Mwamba, naona umefunga mwaka vizuri na goli lako lile hapa na Mbagala.
Mwaka wapi au raundi ya kwanza tu
Hapo Karie muongo muongo. Ah, Karie muongo muongo. Yaani Karie ni muongo kishenzi. Haki ya Mungu mimi nakwambia. We ule mpira yule Diarra ulimwona kwamba amesogea imekuwaje?
nimemuona kabisa, na sio kama nimemuona, namuona kwa sababu mechi nyingi ndo zake yule. Unajua Dodi, unajua mpira sasa hivi umeadvance, unajua?
Anafuata zile move.
Alafu ukiangalia Onana naye, Onana unamwonaje kipa Onana?
Anakuja sana yeah.
Alafu kipa bora.
Kipa bora.
Ukizungumzia duniani mwenyewe kagombania tunzo ya dunia kipa bora. Lakini kafungwa goli gani?
Ajabu.
La ajabu, alafu kafungwa kati.
Ndio.
Sasa makipa sasa hivi ukiangalia waliokuwa wameadvance wanachezesha sana timu alafu wanakuwa kama libero.
Oh.
Kwa hiyo ukimwangalia Diarra, Diarra ni kipa ambaye mimi namkubali na bonge la kipa mimi namkubali.
Bonge la kipa. Mpira wa kisasa anacheza.
Na kama makipa wanatamani kufika mbali wakimwangalia yule mwamba, mimi naamini watajifunza vitu vingi kupitia kwake kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo makipa kama wale kufungwa vile ni jambo la kawaida sana, lakini kwa mtu ambaye unamsoma sana mchezo wake anapocheza Dodi.
Kwa hiyo wewe ulishamuona yule amesogea.
Yaani yule nimemwona anasogea kama ulivyoona ile mechi au umeiona ile mechi toka nimeanza kuingia nikawa napiga kama unaona kama anapiga piga tu, anapiga piga tu.
Kama
Kwa hiyo mwisho wa siku imekubali ile lengo langu ambalo nilikuwa nikimwangalia kwa sababu ni kipa mzuri kwa kweli. Mimi mwenyewe najivunia kumfunga Diarra ujue.
Mimi bana nataka kujua kitu kimoja Karie. Karie hata ukiingia bado dakika 10 mpira uishe. Una mishemishe.
Unajua Dodi, mpira mimi ndo kazi yangu. Alafu unajua kitu kinachokuwa kinanipa mimi faraja, mimi ile ile moja au zile zile 10 nazifanya ziwe nyingi. Kwa sababu gani? Na train mazoezi masaa 3, na train masaa 2, nafanya mazoezi muda mrefu na timu. Unakuta mwalimu hajanipa nafasi, ule muda anaonipa nafasi anaona kuna kitu kitaongezeka. Kwa hiyo mimi sipendi nikiangushe kile kitu ambacho mwalimu mwenyewe amenipa yani. Kwa hiyo napenda nijitolee zaidi na zaidi, ndio nakuta nafanikiwa kwa sababu sina roho ile ya kusema kocha kanipa dakika moja hii au tatu hizi nitafanya nini? Mimi kwangu hiyo hiyo moja mimi kwangu dhahabu. Kwa hiyo ndio kitu katika maisha yangu kipo hivyo.
Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars hakunaga heri. Sawa, mechi ya kirafiki haina shida, lakini heri hakuna. Unazungumziaje hiyo tarehe 27? Maki wale wanaongea na nyinyi mnaongea, mmekutana.
Ni kweli.
Ila huku mafundi wengi.
Ni kweli mpira umeadvance hata sasa hivi mafundi na wao kwao wapo, umeona? Lazima na watu wakubali kwa sababu sasa hivi mpira kama ninavyosema umeadvance. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe na wenyewe wamebadilika, lakini mechi sio rahisi kwa kweli, mechi sio rahisi.
Sio rahisi.
Mechi sio rahisi kabisa kwa sababu ukiangalia sisi huku bwana watu wengi tunakuwa tuna mioyo ya kujitolea.
Nyinyi mnawatamani wale.
Unaweza kumkuta siku hiyo ukakuta Karie wapi amezaliwa hapo, kina Fei wapi amezaliwa hapo, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kama wakina Sheani wanapokuja, kwa hiyo tutarajie pia kunaweza kaja Sheani mwingine hapo.